Na mtazamaji, samahani kwa mkanganyiko wa majina, ni binti Rais William Ruto, Charlene Ruto, sio Rachel. Rachel ni mama taifa. Na tukisonga mbele kwenye taarifa nyingine, makundi mbalimbali ya utunzaji wa mazingira huko Taita Taveta yaliendeleza zoezi la upanzi wa miche shuleni, mashambani, misituni na katika mashamba ya malisho, wakilengakupata mapato kupitia mradi wa Carbon Credit, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Na wakati Rais William Ruto amezindua zoezi la upanzi wa miti kote nchini, makundi mbalimbali katika kaunti hii ya Taita Taveta vile vile pia wameweza kujumuika katika zoezi zima la upanzi wa miti, huku wito ukitolewa kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta ama pia katika maeneo mengine humu nchini waweze kuzingatia ama waweze kuchukulia zoezi la upanzi wa miti kama biashara. Na sasa tutapata tu fursa ya kusikia baadhi ya kauli za wale ambao wameshiriki katika zoezi hili katika kaunti hii ya Taita Taveta.
Na nahimiza tupande miti, si Lumo peke yake na sio leo peke yake. We have been encouraging our farmers huko mlimani wapande avocado, wapande macadamia kwa ajili ya carbon credit. Hiyo yote itakuwa itahusishwa na hiyo. Hii miradi ambayo tunai design inachukua ranches na conservancies pamoja na misitu ambayo iko juu milimani. We are also including them in our carbon credit program ambayo tunaifanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali sisi tuanze kupanda miti. Miti italeta mazingira, pia itatuletea mapato.
Jambo la kusikitisha ni kwamba Bura Ward hakuna ranch which is a member kwa TTWCA. So naomba viongozi wa ranches za Bura Ward, ile siasa hii mko nayo ya kiubinafsi, jamani, hiyo siasa tuache. Hizi ranches zetu tuziwachilie, tukue members kwa TTWCA, tutafaidika zaidi. Saizi nasema Mwachabu wanapata basari za carbon. Kuna sheria ndio maana wanafanya nini? Wanapata. Ukienda Kasigau watu wanafaidika na nini? Na miradi za Wildlife Works na TTWCA. Lakini Bura Ward hakuna tunapata.
Hiyo program ya credit, carbon credits, ninaamini ya kwamba tutafaidi sana, kama vile ranch 17 zinazofaidi. Maana ukianza kuambia zile pesa unazopewa ni pesa mingi mingi zaidi. Kwa hivyo yetu tukipata tukiwa kwa hiyo neno, kwa hiyo program, kama nataka ni watu tuko na pesa. Kwa hivyo tukaza nchini goram mjini Kindo ni uhai na pia ni pesa. Tutakapojitahidi tuendelee kuhakikisha kwamba tumepanda miti vya kutosha. Miaka 20 iliyopita hapa kulikuwa ni forest kubwa, lakini sasa hivi mnaona kumekuwa clear kabisa.
Hakuna Mkenya yeyote, hata mimi, anaruhusiwa kuvuna mti bila kupata kibali, na hicho kibali kinatakikana kiwe na signatures 4. Ya kwanza ni kamati ile inayosimamia miti katika kijiji chako. Ya pili inaenda either assistant chief ama chief, na akiwa ameona huu mti unataka kuuvuna ni mgrevilia wako ni nini, uliupanda ukiwa peke yako, lakini kuuvuna huruhusiwi.
Shule za primary tuko na wanafunzi 16,312 na shule za sekondari tuko na wanafunzi 11,208, na kila mwanafunzi anapaswa kupanda miti minne kufikia financial year ya mwaka huu 2023-2024. And again, to mark the end of the old curriculum, that is 844, on the last day of KCPE, we also planted 521 trees.
Nature is very unforgiving. You give him shit, it will give you double shit. So ukumbuke ya kwamba vile tunavyopatiana kwenye mazingira ndivyo tutaweza kuvuna, si ndio? Ukipanda mti utapata kivuli, ukipanda mti utazuia mmomonyoko wa udongo, ukipanda mti utapata matunda. Kwa wale wanatumia kuni pia ni kuni. Wakati wa kujenga utapata pia material ya kujenga, si hivyo? Kwa hivyo tafadhali tupande miti mingi kadri ya uwezo wetu.
Nimekuta groups mbalimbali mbali zikipanda miti hapo karibu na police station. Nimepata NYS wanapanda miti mingi kabisa. Huko nyuma nimekuta watu mashambani. I was even tempted nisimame kila mahali wanapanda, nipande mwili, niingie kwa gari nirudi, lakini nikaona nitachelewa kufika hapa. But I'm so impressed vile watu wamekubaliana hii mwito. Na hii mwito si ya leo peke yake. Hii we have to make It a habit ya kwamba tutaendelea kupanda miti, na si kupanda miti tu, ila kukuza miti. Tunazipanda na tunahakikisha tumezichunga mpaka zimekuwa kubwa. Wengine wetu tukiwa hapa leo enjoy miti ambazo zilikuzwa na wengine.
Taita Estate walikuwa wae na sisi, wameniomba waendelee pia, wanapanda miti. Wameniambia kufikia sasa wamepanda 17,000 na leo wanapanga kupanda 2,000. Madam Fatma, umeona leo tumeraukia kila mtu mti wake tunapanda. Kwa hivyo ni mambo tunaendeleza. Tunatarajia by the time tunamaliza Mwatate sub county tutakuwa tumepanda 1.075 million trees. Hiyo itatusaidia kusaidia mazingira, tutakuwa tumebadilisha sura. Sura ya Mwatate itakuwa imebadilika.
Na hizo ndo kauli za baadhi tu ya washikadau ambao wameweza kuitikia mwito wa Rais William Ruto kuweza kupanda miti katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku wakiwa wana imani kwamba zoezi hili litaenda kukabiliana na baadhi tu ya athari ambazo zimeweza kusababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Mwatate inanipa fursa ya kupiga tama la maji, ila takuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi karibuni. Usiende mbali.